Roho Mtakatifu anayo kazi pia ya kutakasa, kufanya usafi wa mioyo yetu. Na ndio maana mtu ambaye nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yake, huwezi kumkuta huyo mtu anaanza kupata hamu au kushawishi cha dhambi. Yaani mwili wake unakuwa kama mwili uliokufa. Mtu aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu, mwili wake ni kama umekufa kwa habari ya dhambi. Roho Mtakatifu anatakasa, anakusafisha kila wakati. Ndio maana nikawa nasema ukimkosa Roho Mtakatifu ni jambo la hatari sana. Leo hii unaweza kukuta maisha ya dhambi, watu wametapakaa maisha ya dhambi. Leo watu wengi wamejaajaa dhambi, wamejaajaa dhambi. Wengine wapo makanisani kabisa lakini wamejaa dhambi. Ana tamaa ya dhambi. Watu macho yao hayajakamatwa na Roho Mtakatifu. Miili yao haijakamatwa na Roho Mtakatifu. Jambo la hatari kabisa. Na matokeo yake hatutaweza kuona neema ya Mungu ndani ya kanisa. Utakatifu ni jambo la lazima kwa kila mtu, la lazima. Tunapoitwa wa Pentecoste, lazima utakatifu liwe jambo la lazima. Dhambi ya uzinzi haihitaji kulemba, ni ya kuikimbia. Kuikimbia. Haihitaji kuipakapaka, ni kutoka mbio. Kutoka mbio. Dhambi ya uzinzi ni ya kuikimbia. Haina cha askofu, haina cha nani, kuikimbia. Lakini Roho Mtakatifu pia akiwa ndani yetu, hutawaza waza mambo hayo. Mwili wako utakuwa umepondwa. Lakini kwa nini watu leo maisha ya dhambi ndio imekuwa ni kama ndio story kubwa? Kwa sababu watu wengi wamemkosa Roho Mtakatifu. Wamemkosa Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu anakufinyanga. Unazaliwa mara ya pili. Unakuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.